Marĩa mangĩ mothe ta bũrũri. Iko vitu ambayo ni ya umuhimu sana. Ya kwanza ni maneno ya elimu ya watoto, na ndio tunasema kama ni unajua, hii ni msimu ya kutengeneza budget ya nchi. The priority ya Kenya lazima iendelee kuwa maneno ya elimu ya watoto, na tusikuwe tunasema bajeti tu tunaisoma. Pesa ya capitation ikipitishwa bunge inafaa inatumwa vile imepitishwa katika mashule, so that our schools ziache kustruggle sana wakiendesha maneno yao ya administration. Jambo la pili, mimi nimesema kama mbunge wa Kiharu, nimetazama bajeti ya usalama katika ile inaitwa budget policy statement, na nimeona imeongezewa kwa ubali sana. Hiyo pesa, we have to rearrange that money this time round, kwa sababu mimi nimesimama na nikasema village elders Kenya. Unajua nchi ya Kenya usalama inaanza katika vijiji, na katika vijiji tukapea wazazi wetu wengine kazi wakaitwa village elders, lakini wamekuwa wakifanya kazi ya nchi bila kulipwa, hata credit ya simu wanatumia yao. Mimi kama mbunge wa Kiharu nitapendekeza and I'll push it until its realization ya kwamba village elders wa Kenya lazima waanze kulipwa kitu mwisho wa mwezi, na hiyo kitu isiende chini ya shilingi 8,000. Nĩ tondũ aciari acio mathiaga rĩrĩa magũthiĩ mĩcemanio ya matũũra, nginya tigiti ũrĩa mathiaga naguo nĩ ũrĩa matũmĩirwo nĩ mũrũwe ũrutaga wĩra Nairobi. Na handũ ha twĩkĩrage mbeca cia ũgitĩri maũndũ-inĩ manene, no ũgitĩri umaga gũkũ itũũra-inĩ. Nĩ ndĩrauga nĩ tũkũmarora village elders thĩinĩ wa budget ĩno ĩgũthomwo. Niĩ ta mũmbunge wa Kiharu nĩ ngũkorwo ndĩna ũhoro ũcio, nĩguo village elders mambie kũrĩhagwo kanyamũ mũico wa mweri gatanyihire ciringi 8,000, nĩguo tũmahure jasho ya wĩra ũrĩa makoretwo makĩrutĩra bũrũri witũ.